Wa Mungu, kupata kibali kwa Mungu sio kitu chepesi, lakini pia ni kitu chepesi. Ni ukitenda vema. Wengi huwa tunapewa kitu na Mungu. Tatizo letu ni kutenda vema. Kaini alipewa kufanya kazi ya shamba. Najua kuna watu ambao anafanya shughuli fulani lakini hatambui kwamba hata hiyo kazi umepewa na nani? Na Mungu. Kuna watu ambao hawatambui hilo, kwamba hiki kitu anachokifanya amepewa na nani, na kwamba katika hicho hicho ukiamua kufanya vizuri unapata kibali kwa Mungu. Na hili ni tatizo. Uko kwenye biashara, Mungu amekupa neema ya kufanya biashara. Uko kazini, Mungu amekupa neema ya kukaa kazini. Mungu anapotaka kukuinua anaangalia unafanya vizuri kiasi gani kwenye hicho alichokupa kwanza. Unanielewa ninachosema? Unanielewa ninachosema? Mimi nimekuwa mtumishi wa kanisa hili kwa muda sasa, tangu mwaka 88 nilipoamua kuacha kazi nikaingia kwenye kazi hii. Nilipoenda chuo cha Biblia, mimi nilitambua kwamba Mungu ameniitia kitu gani. Na nilipojikubali, kila nilikokwenda Mungu alitangulia mbele yangu. Kuna vitu ambavyo wenzangu walikuwa wanakatazwa kufanywa, lakini mimi kwa sababu nilipata kibali chake, mimi nilikuwa napewa nafasi ya kufanya hata kama sina sifa. Na moja kati ya kutambulika kwamba umepata kibali, wakati mwingine hauna sifa ya kufanya kile unachotakiwa kukifanya, lakini unafanya. Sio kama unanielewa ninachosema. Sasa hivi mimi ofisini kwangu ninafanya kazi na watu wasomi. Katibu wangu mimi ni profesa wa chuo kikuu. Mtunza hazina wangu ni engineer. Lakini anayewaongoza ni kapuku. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayewaongoza ni nani? Kapuku. Ila kapata kibali kwa Bwana. Hilo tu. Yaani hilo tu. Kuna wakati mwingine huwa nakaa Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja niwaambie ukweli. Biblia inasema si wengi wenye cheo walioitwa. Mungu amevifanya vitu vinyonge vya dunia hii, ameviinua ili kuviaibisha vyenye nguvu. Sasa kama ukijiweka kwenye mizani ya watu duniani, unajikuta wewe huna chochote cha maana. Ndio neno kapuku. Lakini kwa Mungu, Mungu anavyokutazama, kwenye mkono wake una kilo, kwenye mkono wa dunia hauna chochote. Si kama unanielewa? Sijui kama unanielewa. Ndio maana ya hilo neno. Waweza kuinuliwa katikati ya watu wakuu bila sifa, ila kibali cha Bwana kikiwa upande wako. Amina. Amina. Na Mungu akikuinua, anakuinua kweli kweli. Kuna wakati wanaweza wakafikiri wanataka kukuangusha, wakakupeleka labda kwenye eneo lisilofaa, lakini kama una kibali cha Bwana ni kama mtu anayempiga teke nani? Chura. Chura anataka kuruka, wewe ukampiga teke. Umemwongezea nini? Mwendo. Yusufu alifanywa hivyo. Hakuwa na sifa kubwa, wala hatuambiwi alikuwa na madigrii, lakini kila alipoonekana neema ilikutangulia. Na kuombea kibali juu yako. Na kuombea kibali juu yako. Hata ukiwa katikati ya wakuu. Kabla hata mimi sijaingia kwenye kazi hii, nilikuwa nafanya kazi pale Embassy Hotel. Meneja wangu Muhindi, unawajua Wahindi nyinyi? Si mnawajua eh? Wahindi mnawajua.
Mimi niliingia pale niwe msaidizi wa storekeeper. Lakini yule bosi wangu mimi Muhindi, kila kitu alikuwa anauliza kwangu. Hata akiwa na jambo kubwa ananiita mimi, njoo Mwaipopo, njoo ofisini kwangu. Na wakati huo nilikuwa bado mdogo, ni kijana. Ananiambia hebu nieleze, kuna 1 2 3. Naambia mzee, lakini ungemuuliza bosi wangu. Ninataka uniambie wewe. Nikaanza kufanya kazi mpaka za purchasing officer. Kwa nini? Akinipa pesa zilikuwa zinarudi. Sio zinaenda moja kwa moja. Na Mwaipopo, hebu chukua gari, nenda ukanunue vitu fulani fulani dukani, alafu niletee. Mimi nani? Purchasing officer yupo. Kibali. Sema kibali. Kibali. Nakutakia kibali cha Bwana. Huko unakofanya kazi, kibali cha Bwana kiwe nawe. Na mwanangu, ukiona watu wanakupiga vita, usiumie. Wanakupiga vita kwa sababu ya hicho kitu ulichowekewa na Mungu ndani yako. Endelea kufanya vema kwa Mungu na Mungu atawashangaza. Atawashangaza. Alafu atajiuliza kimetokea nini? Jina la Bwana libarikiwe.